Leo hii mamlaka imekabidhi vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7 katika kutekeleza mradi wenu wa ujenzi wa ofisi. Na vifaa hivi vitawezesha kufanikisha kwenye ujenzi kuanzia msingi lakini mpaka kwenye lenta. Mamlaka katika kutimiza majukumu yake au jukumu lake la msingi itaendelea na kazi zake za msingi katika kuboresha na kusambaza huduma bora ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi. Tunawashukuru viongozi kwa ajili ya commitment yenu katika kuhakikisha mnafanikisha maendeleo ya mtaa huu. Tunawaomba hivi vifaa tulivyovitoa leo muweze kuvisimamia kwa usahihi kwa ajili ya kutekeleza lile lengo ambalo tumekusudia. Hizi ni hela nyingi na mahitaji kwa kata mbalimbali za hapa Mbeya jiji ni mengi, lakini leo hii tumeona tuje kwenye huu mtaa wa Kagwina. Ningeweza kusema vifaa ambavyo tumevileta, kuna tofali 1300, kuna simenti tumeleta tani 2, kuna mchanga, kuna kokoto, kuna nondo za milimita 12 lakini milimita 8, kuna binding wire, kuna mbao, kuna milunda na kuna misumari. Hivi vifaa vyote vitatufikisha kwenye lenta.
Cha kwanza ni mwahidi mkurugenzi wa mamlaka ya maji kwamba kwanza ofisi hii nitasimama, nitahakikisha inakamilika kupitia hao wajumbe nilionao na wananchi kwa ujumla. Nitahakikisha kinakamilika, lakini pia nimhakikishie mkurugenzi kwamba kama tulilinda wakati miundombinu haipo, tulilinda, tulipigwa mawe lakini tuliendelea kulinda, tuliweka mpaka doria. Sasa leo kimejengwa, mimi nafikiri nguvu ya kukisimamia sasa imeongezeka. Lakini niwaombe wananchi wangu wa mtaa wangu tusaidiane, wasaidiane na serikali yao kukilinda chanzo hiki, kulinda miundombinu iliyoko hapo, ili chanzo hiki kiwe faida ya vizazi na vizazi. Kwa hiyo tutakitunza, tutakilinda, tutahakikisha kinakuwa salama kwa muda wote na kinatoa huduma kwa wananchi vizuri.
Hiki chanzo tumeoga hata sisi wazee, kilikuwa ni chanzo cha kutoka mtaa nani kule Iromba, ndiko alikotokea haya maji, lakini mpaka leo mmekuja kuyaona kuwa mnataka tuyaweke kwenye mfumo wa maji tuwe tunayatumia kwa kunywa. Tunashukuru sana. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimesimama hapa, nashukuru sana serikali ya Mama Samia, naishukuru sana pamoja na mkurugenzi wetu wa chanzo cha maji, nashukuruni sana.
Kipindi tunaomba huu msaada tuliombea mbele ya aleki ya wananchi wa Kagwina, na kukubaliwa kwetu tulikubalika mbele ya wananchi. Almost sasa inaenda kama ni mwaka na zaidi, kitu ambacho mindset za watu kilichokuwa kimewajenga kichwani mwao ni kwamba tayari mwenyekiti na kamati yake huu mradi wamepiga hela. Kwa hata mitaani yawezekana ikawa ni hivyo. Kwa kuja kwetu msaada huu naweza nikasema imekuwa ni sabuni kwetu ya kuwasafishia viongozi wa ndani, viongozi wa serikali. Na labda cha mwisho tu ambacho ningependa kumalizia kwamba shukrani ni shukrani kwa mkurugenzi mamlaka ya maji, lakini na serikali jumla kwa ujumla kutuona, kutuletea huu msaada.